Chama cha National Reconstruction Alliance NRA kimezindua kampeni zake katika viwanja vya Mbagala Zakheem jijini Dar es Salaam, ambapo mgombea urais wa chama hicho Kapteni mstaafu Janke Malik Kasambala amesema iwapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa na kuongoza nchi, vipaumbele vya chama hicho itakuwa ni afya na kuhakikisha kinaboresha sekta ya elimu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hizo, Kasambala amewataka Watanzania kuwa makini katika kufanya maamuzi, hasa katika kipindi hiki ambapo Tanzania inaelekea katika uchaguzi mkuu. Taarifa ya Trevor Mpanda inasomwa hapa studio na Somo Mavura.
Jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Zakheem ambapo mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha National Reconstruction Alliance NRA, Captain mstaafu Janki Maliki Kasambala anataja vipaumbele vyake endapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi.
Kilimo tutapata kula, sawa sawa. Tutaanzisha viwanda vya kusindika mazao, tutapata ajira, sawa sawa. Tutauza, tutapata pesa za kigeni, sawa sawa. Mkasema hapana, lazima nipambane kwenye kilimo.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho Hassan Almas amewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura ili wawachague viongozi wanaofaa.
Kura ni haki yako ya msingi.
Chama hicho kimevitaka vyama vyote ambavyo vinashiriki katika uchaguzi mkuu kuweka maslahi ya taifa mbele, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanaendelea kudumisha na kulinda amani iliyopo hapa nchini. Saumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.